Wachache kadiri wale ambao wanaohusikana naye na mjubilei, hawa watafanya hiyo kazi. Mimi nirudishe kipaza sauti kwao. Karibu.
Mhashamu Askofu Rogatus Kimario, askofu wa Jimbo Katoliki la Same, Mheshimiwa sana Vikari wa Askofu wa Jimbo la Moshi Padre Deo Mapika, Mheshimiwa Monsinyo Paul Uria, Mheshimiwa ndugu yangu Padre Matumaini Mwanajubilei, Mheshimiwa Vikari wa Rombo, waheshimiwa mapadri waliofika katika ibada hii ya misa, waheshimiwa watawa, wapendwa mapateri, waheshimiwa ndugu wageni mliofika Lego pamoja na wanalego wenyewe, tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Paroko ameomba nitambulishe ndugu, wako wengi, kwa hiyo itakuwa ni ile jumla tu kwa kweli, itakuwa jumla na natambulisha katika maana ya wale ambao tuna babu mmoja na tuna bibi mmoja. Babu mmoja na bibi mmoja. Hawa ni wanakimatare. Kwa hiyo yote ambaye anafikiria katika tawi hilo la Henry Kimatare na Pelagia awe mjukuu, basi ni wajukuu, watoto hawapo tena, watoto walisha watoto hawa niliowataja Henry na Kimatare hawapo tena, ila ni walioko wajukuu. Basi kuna wajukuu labda na vitukuu na kadhalika. Basi wote hawa nitawaomba wasimame wapungie watu, kwa sababu hawa wote ni katika familia yote ambapo ya Mikaeli pamoja na Baba Matumaini. Kwa hiyo naomba wanakimatare wote simameni. Basi hao ndio wanakimatare ambao wamefika katika ibada ya misa, na ningependa kupenda kunani kila mmoja, manake wako wengi, na nichukue nafasi hii ni walau niseme machache. Miezi mitano kabla ya mimi kutangazwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nayo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu. Mimi miezi mitano kabla kutangazwa, ilitangazwa tarehe 7 mwezi wa 7. Ilikuja message kwenye simu yangu kwa mtu ambaye mimi sikumjua, na aliandika maneno haya machache. Alisema kwamba alikuwa kwenye kanisa cha kuabudia pale Dar es Salaam, kanisa kuu, kuna kanisa cha kuabudia. Basi alikuwa katika hicho kanisa cha kuabudia, akiwa hapo katika hicho kanisa cha kuabudia, basi anasema picha yangu ilipita katika akili yake, Tuko mbele ya Ekaristi anaabudu kwamba askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam amenipatia gari la kifahari. Na aliendelea kusema kwamba baada ya kuabudu alirudi nyumbani na alilala, na katika ndoto hiyo hiyo, katika ndoto akaota kwamba aliniona nikiwa kanisani nahubiri, halafu kulikuwa na maparoko ambao wanapaswa kusimikwa kwa maparoko, eti na mimi ndio nilikuwa nafanya kazi hiyo ya kuwasimika au maparoko. Na alimalizia kusema kwamba kwa kuwa wewe ni kuhani, muombe Mungu, maana yawezekana kuna utume ambao amekuandalia. Basi mimi nilijibu kwa ufupi sana, nilijibu mtume kwa ufupi sana. Nikasema ndoto ni ndoto tu basi, hivyo nilivyojibu, ndoto ni ndoto. Na mambo yakaishiria hapo na hakuna tena mawasiliano. Tarehe 7 mwezi wa 7 nilipotangazwa sasa, kumbe zile message huyo mtu alikuwa bado nazo kwenye simu yake. Kwa hiyo akazirusha tena kwangu kutaka kunidhihirishia kwamba yale maono aliyoyaona na ndoto ile kwa kweli haikuwa hivi hivi tu. Na huyo mtu sikumfahamu kwa kweli, sikumfahamu. Lakini baadaye tena baada ya kuwekwa mikono kwa askofu nilitafuta manake niliingia kwenye mtandao nikajua ni nani. Kwa hiyo nikamtafuta, anatoka parokia fulani, sisemi ni wapi, sio nikaenda huko, wengine mkamtafuta huyu nabii. Basi nikamwomba aje ofisini kwangu, yaani baada ya mimi kuwa askofu, na alikuja tukaongea, alisema mengi. Basi na mimi nikamwambia, ukiota kwamba nimekufa usisite kuniambia mara moja, kwa sababu itakuwa ni fursa ya kipekee ya kujiandaa zaidi. Kila wakati tunaambiwa tujiandae, lakini kwangu ilikuwa ni fursa ya kipekee zaidi niweke mambo sawa, kwa sababu najua huyu nabii ameshaona kwamba siku zangu za kuishi zinakaribia, zinaishia mwishoni. Basi hao ndio manabii tulionao katika jamii. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayetupatia wito wa kuwa unaenda seminarini kwa nia ya kuwa padre. Hakuna anayesomea uaskofu, haipo kabisa. Kila mtu anasoma na ananuia kuwa padre, lakini hakuna anayeenda seminarini akisema kwamba mimi nasomea uaskofu, hamna. Kwa hiyo namshukuru sana huyu Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipatia wito na kusafiri na mimi katika wito kuendea ukasisi. Na huyu Mwenyezi Mungu alikuwa nami katika mabonde, katika milima. Wenyewe mnajua mimi sikusafiri ile moja. Kuna ambao wana bahati za kwenda moja kwa moja wanafikia lengo lao. Kwangu haikuwa hivyo.
Kwa hiyo huyu Mungu aliyeongoza safari hiyo, basi huyo namshukuru sana sana, na nikiendelea kumwomba awe pamoja nami katika majukumu ambayo nimepewa na kanisa lake. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru padri ambaye ametuhubiria hapa, Padre Leodigadi Masawe. Huyu ndiye aliyetupeleka seminari. Padre Masawe ndiye aliyetupeleka seminari, mimi na ndugu yangu Matumaini pamoja na wengine mapadri wengine ambao wako huko Walego. Kwa kweli kwa wengi kwa kipindi chake akiwa anahudumia huko Lego. Hivyo namshukuru sana kwamba alinipeleka seminari, alifanya mpango nikaenda seminari. Namshukuru sana katika hilo, na pia namshukuru kwa kukubali kuhubiri siku hii ya leo. Nilivyomwomba alisema kwamba mimi nikahubiria askofu itakuwaje? Basi, lakini alikubali kwa unyenyekevu wake. Yule Baba Leodigadi, nashukuru sana kwa fika na kupenda kutuhubiria mimi pamoja na ndugu yangu Padre Matumaini. Pia kwa namna pekee nimshukuru Baba Askofu Rogati Malio. Ametoka kule mbali sana, ameacha shughuli zake kule. Majukumu ya maaskofu yako mengi sana, yako mengi. Ameacha yote hayo akaja hapa kushiriki pamoja nasi. Baba, nasema asante sana kwa wengi wenu. Ulimuona hapa mwaka jana. Mwaka jana nilipofiwa na mama yangu, huyu alikuja pia hapa, aliacha shughuli zake huko Same akaja hapa kushiriki pamoja nami katika ule msiba. Kwa hiyo ni upendo wa kipekee kabisa ambao ni baba amenionyesha, na sina namna ya kushukuru ila nikumwombea tu Mwenyezi Mungu ambariki katika shughuli zake za kila siku katika jimbo lake la Same. Alafu pia kwa nafasi hii nimpongeze ndugu yangu Padre Matumaini, miaka 25 ya kutoa huduma katika kanisa la Mungu sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Changamoto zinakuwa hapo na pale na magonjwa na nini, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa naye mpaka kufanya jubilei ya miaka 25. Hivyo ndugu yangu, jipe moyo, naendelea kumshukuru Mungu kwa baraka zake. Zamani sana, zamani sana, si mwaka nilikuwa si darasa la 4, darasa la ngapi? Nadhani darasa la 4 kama sio la 3. Niliamua kwenda kwa bibi yangu, ikifika jioni, bibi yetu Pelagia. Ikifika jioni, natoka nyumbani naenda kwa bibi yangu kule, nakaa kwa bibi, nasimulia hadithi na usiku mzima, yani nilikuwa nakaa kwa bibi. Sasa baada ya muda fulani, huyu ndugu yangu alipoona kwamba nimeenda kwa bibi, naye akaja hivyo hivyo, tukawa tunakaa na bibi yetu, tukawa tunakaa na bibi yetu. Nikaenda seminari ile Machini, na baadaye akanifuata huko huko baada ya miaka miwili mwali, akanifuata huko. Na falsafa tulisoma sehemu tofauti. Mimi nilisoma Bukoba, yeye amesoma Kibosho. Na hata teolojia tulisoma tofauti, nilisoma Kipalapala, yeye amesoma Segerea Seminari. Yeye nilimfuata, yeye alinifuata Huku nyuma, na mimi baadaye nikaja kumfuata, katika maana kwamba katika kujiunga na jimbo la Dar es Salaam yeye alinitangulia kwa miezi, alitangulia kwa miezi kujiunga na jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo alienda huko na mimi baadaye nikaja nikaenda huko pia. Kwa hiyo ndio mambo ya kufuatana fuatana hayo, mambo ya kufuatana ndio mambo ya Mungu. Mwache Mungu tu aitwe Mungu. Basi ndugu yangu, endelea kujipa moyo katika utume wako. Mungu yupo licha ya changamoto za kiafya na nini, basi Mungu atakusaidia. Pia ni washukuru kuna wanadarasa wangu, wanadarasa wangu wale watu ambao siwezi kuwasahau, wanadarasa wangu ambao tulianza tangu kidato cha kwanza kule seminari ndogo Kilema chini. Na hawa ndugu wanadarasa walikuwa wema sana, walitia moyo sana, wakatiana moyo. Wengine wamekuwa mapadri na wengine wameenda kuwa wanafamilia. Na miaka miwili iliyopita kule seminari Segerea tuliunguliwa na nyumba, nyumba ya mapadri iliungua, na vyote tulivyokuwa navyo viliungulia ndani. Sasa hawa wanadarasa katika umoja wao walikuja kunipa pole, walipeleka wawakilishi kunipa pole, na kwa sababu tuliunguliwa na vitu na nini na msaada wa kwanza tena maisha upya, kwa sababu kufumba na kufumba, kufumba na kufumbua, unakuta unapoteza vitu vyote. Lakini sasa kuna watu wema ambao wanasema kwamba huu sio mwisho wa maisha, maisha yasonge mbele. Kwa hiyo na wenyewe hao wawakilishi wakaja na msaada ili maisha yasonge mbele. Hawa madarasa wako mapadri na wanandoa kama ambao nilivyosema, na hata kwenye jubilee yangu ile walikuja hapa, mapadri hao walikuja, mapadri walikuja. Sasa mimi hawa nawashukuru sana, nawashukuru sana, na mimi ningependa nichukue fursa hii kwa kweli, hawa watu ambao wamekuwa wakinitendea ukarimu wema wa ajabu katika maisha, hata hizi hata kufiwa na wazee wangu Biblia na nini, walikuwa na shiriki na mimi kwa kitu kimoja, misaada hapa na pale. Hawa nawashukuru na wapo. Mtaniwia radhi kama naona kwamba napoteza muda, lakini maadamu mmekuja hapa kwa ajili yangu, nitaomba mnivumilie. Maadamu mlikuja kwa ajili yangu, nitaomba mnivumilie, nitaomba mnivumilie. Kwa hiyo hawa niwatambulishe hawa wanadarasa wangu. Ninawaomba wale ambao ni mapadri ambao wameweza kufika, njoni hapa mbele. Mapadri ambao wanadarasa wangu, njoni hapa mbele. Kutoka kulia hapa, huyu ni ndio Vika General au vikari wa askofu wa jimbo la Moshi, Padri Deogratias Matika. Anafuatiwa na Padri Peter Materu, na wapungie mkono, na ni vikari wa Rombo wa mkono. Na huyu ni aliyebakia ni Padri Erasto Kawau, ni paroko kule parokia Sanya Juu, wapungie mkono wa magoti. Wapo mbaki hapo hapo tafadhali. Naomba mbaki hapo. Maana mmekuja kwa ajili yangu, basi naomba mnivumilie. Wale wengine ambao hawakufikia daraja na wamekuja.
Nimewaona huko, nawaombeni mje hapa, sogeni mbele, na yule ambaye labda alikuja hata na mwenzake wa ndoa asiogope, aje naye tu hapa mbele. Na waombeni sana mje, ambao mlikuwa na darasa wangu, mjongee hapa mbele. Wengine wakae upande wa huku. Basi ndugu zangu, hawa ni wanadarasa, Hawa ni wanadarasa, na huyu alikuwa shule, tulikuwa madarasa shule ya msingi. Lakini kwa nini sikumbuke? Sasa nilisema ambaye amekuja na ubavu wake ati naye, mbona mmewacha huko au mmewacha nyumbani huko sijui. Wake zenu wengine mmewacha wapi sijui. Na basi mambo yanapilika pilika mingi. Sasa mimi nitawapatia hii kipaza sauti. Kila mmoja atataja jina lake. Nianzie huko.
Asante sana Baba Askofu. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Martina Serafini Matai. Nimepata bahati hii kubwa ya kuwa pamoja na huyu askofu mteule ambaye alishakuwa tayari. Na nashukuru kwa bahati hii niliyoipata, kwa sababu tulisoma naye shule ya msingi Lego, tulikuwa kitu kimoja na tulikuwa grupu moja la kusoma. Sasa nilivyosikia kwamba tayari ameshakuwa askofu, kwa kweli Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Dr. Godfrey Kelly. Nilisoma na baba askofu hapa, japokuwa nilikuwa nyuma yake mwaka mmoja, lakini ukaribu wangu na yeye ni mkubwa zaidi hapa, kwa sababu yeye ndo alikuwa inchaji wangu kwenye mradi wa majani ya ng'ombe. Nashukuru sana baba kwa kunikaribisha.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Wendelin Leon Mbache. Nilisoma na baba askofu seminari ndogo ya Kilema. Mimi ni baba familia, niko hapa Moshi, mfanya biashara, nasali parokia ya Karatu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Deogratias Mushi, natokea Kibosho, lakini ni profesa wa uchumi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulisoma na askofu, baba askofu alikuwa rafiki yangu sana, tumekaa wote na bado tupo wote. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Josephat Itika, profesa wa management Chuo Kikuu Mzumbe. Baba mcha Mungu, nilisoma naye hapa Lego darasa la 7 tukamaliza 79 na tukawa tunateremka wote kwenda St. James. Baada ya form 6 tukatawanyika. Mimi ni mwanafamilia, yeye ni baba askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeshatambulishwa Padre Deogratias Matika, wakili wa askofu.
Mungu ni mwema. Padre Peter Materu, vikarieti ya Rombo na ni mwanadarasa wa Askofu Mchamungu.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre ni paroko wa parokia ya Utatu Mtakatifu Sanya Juu. Baba Askofu tulikuwa tunasoma pamoja, tumeanza kidato cha kwanza mpaka tukaenda mwaka wa pili wa uchungaji, ndio tukaachana pale kidogo, lakini Mungu amembariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu. Kwa jina mimi naitwa Wakili Ruben Utou. Tulisoma na Askofu Mchamungu kuanzia darasa la form 1 mpaka form 6. Hapo ndipo tulipoachana, tukaenda kila mtu akaenda kwenye elimu zake, ambako mimi baada ya hapo niliendelea na masomo ya kwenye vyuo vingine. Sasa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Vile vile mimi ndio kiongozi na mratibu wa hilo darasa. Basi nashukuru sana kwa hii siku ya leo na kwa kutualika pamoja na kujumuika nanyi siku hii ya leo. Nashukuru sana.
Kanisa la Kisinodi. Mimi naitwa Siegfried Asenga, nilisoma na Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu kuanzia darasa form 1 mpaka form 6. Tulipoachana akaendelea upande wa uchungaji.